Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaamini kuna wengine pia walitamani kuwepo hapa siku ya leo, lakini kwa bahati mbaya pengine hawakufanikisha, wengine wako wanaumwa, wengine wametangulia mbele za haki. Lakini kwa sisi kutupa afya na kuwepo hapa leo kukutana tena pamoja, tunaamini Watanzania wenzetu na ulimwengu kwa pamoja wangependa na tamani kutamani pia sana kusikia. Lakini kabla sijaenda katika jambo direct, nizungumzie kidogo kuhusiana na media yetu kwa uchache sana. Wasafi Media tulianza rasmi mwaka 2018, ambapo tulianza na TV mwezi wa 4 tarehe 2. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na Watanzania na nje ya Tanzania wakatupa nafasi kubwa sana kutupokea tukiwa kama vijana ambao tuna umri mdogo, kupata nafasi hii kuweza kuwa na chombo, lakini chombo ambacho kikakubalika ni baraka kubwa sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio kuaga anapanga kila kitu. Baada ya kupokewa kwa nafasi kubwa, hatukuishia hapo, tukaenda kwenye radio, na kama unavyojua radio si swala la mchezo mchezo bana. Mwenyezi Mungu akatupa bahati nyingine kubwa ya kuweza kushirikiana na kaka zetu ma-icon wakubwa ambao hauwezi kuacha majina yao ukitaka kutaja kiukweli tasnia ya habari nchini. Na kupitia wao na baraka za Mwenyezi Mungu na juhudi za timu zote ikapelekea media yetu kuzidi kukua kwa kasi kubwa sana. Kila dakika mimi nasema ni baraka, kwa sababu zipo media nyingi sana ambazo zingine zilianza zamani, lakini kuja na sisi na kupata nafasi tena nafasi iliyokuwa kubwa ni baraka za Mwenyezi Mungu pamoja na support yenu, na tunashukuru sana. Sitoelezea vitu vingi sana kwa sababu Wasafi Media uanzaji wake lengo kuu lilikuwa ni nini? Tulisema sisi kama vijana ambao Mwenyezi Mungu katupa baraka kupitia kutokea katika mziki, tumepata nafasi, tukasema sisi mziki wetu haukukua tu kigafla ghafla, lakini tuliwezeshwa na watu waliotuwezesha ni wanahabari. Wanahabari ndio walituwezesha, DJ, watangazaji na watu tofauti tofauti katika vyombo vya habari ambao walikuwa wakicheza kazi zetu. Tulipopata nafasi ya kuweza kufanya jambo hili, tukasema ni vyema na sisi tulifanye, kwa sababu tunaamini kabisa kuna watu wako mtaani ambao bado hawakupata nafasi za wao kuonesha uwezo wao kama sisi mwanzo tulipokuwa tujapata nafasi ya kuonesha kazi zetu za kisanaa, tukakutana na wanamuziki wakubwa wakatushika mkono tukapata upenyo. Basi tukaamini kabisa tukianzisha Wasafi Media na tukiwa na watangazaji nguli, basi itakuwa rahisi kwa watangazaji wengine au wanahabari waliokuwa kwa mitaani bado pengine hawajapata nafasi, basi wapate nafasi na wao kuonesha taaluma zao. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli mpaka sasa hivi tumeajiri watu mbalimbali na tunaweza kusema kwamba at least tumeweka mchango wetu katika nchi au katika taifa kwamba tumetengeneza ajira tofauti tofauti. Lakini ajira kubwa ambazo kiukweli zinatutia faraja ni za vijana wenzetu, kwa sababu unajua mtu kama kakaangu Mboni Kitenge hapa, huwa anagombaniwa, kila media inamtaka kumshikilia, wanataka wana nguvu kweli kweli. Takiwa hakikisha yani yeye ikipigwa simu ya mtu yote asiipokee. Sasa kwa yeye si kwake yeye si, unajua na muda mrefu anafanya hivi vitu na shakwa mkubwa sana. Mimi namtaka good father kwenye tasnia. Lakini kuweza kwa sisi kuwashika wale watangazaji ambao wameanza mtaani wa kuwa na nafasi mpaka kufika katika sehemu fulani, kwa sisi ni faraja sana. Na kwa hilo tuwashukuru sana watangazaji wetu manguli kwa kutusaidia, kwa sababu sisi wengine tusingeweza. Na hiyo imetupelekea kupata nafasi na kusikilizwa zaidi na kupendwa zaidi na kuwa nambari moja. Juzi kati hapa kati nazungumza kwamba sisi nambari moja, sikutaka kuongea kwa maneno tupu, bila niongee kwa vitendo, lakini kiuhalali hairuhusiwagi, sio vizuri. So sitotaka tena leo nianze kuweka vyanzo, hapana. Lakini watu waliokaa na vyanzo wanaelewa kabisa kama Wasafi Media kwa nafasi gani. Siku ya leo ndugu zangu, tuko hapa kama mnavyojua, mwaka unaelekea kuisha. Na mwaka unaelekea kuisha, sisi kama Wasafi Media hatunaga taratibu za kuufunga tu hovyo hovyo. Lazima tuufunge kwa kishindo. Na kishindo hichi tunachofungia ndio moja ya sababu kubwa ya wote kukusanyika hapa siku ya leo. Kama mtakuwa tuna kumbukumbu nzuri, kuanzia mwezi mmoja nyuma tumeanza kuwasha mikoa tofauti tofauti. Tulianzia Dodoma, tukaenda Arusha, tukaenda Mbeya, tukaenda na mikoa mingine. Na siku mbili, ndani ya siku mbili pia tunawasha mkoa mwingine ambao utasikika mikoa mingine minne. Tukasema mapokezi tuliopewa ni makubwa, ni mazuri, na kila mkoa tunaowasha pia tukikaa tu baada muda kidogo tukiangalia ripoti tunaambia bwana, ule mkoa mliowasha sasa hivi nyie kwenye mkoa redio yenu inasikizwa namba 1. Tukasema hizi ni baraka kubwa sana, na baraka hizi hatuwezi kuziacha tu hivi hivi kwa sababu sisi ni watu wa shukrani. Tukasema tutapita mkoa kwa mkoa tuliowasha na ambao tutaendelea kuiwasha kwenda kuwapa shukrani zetu kwa tamasha kubwa la tumewasha, lakini hatujawasha tu hivi hivi, tumewasha na Tigo. Lakini pia zile uendaji wetu kule, shukrani ziko za design nyingi, na watakuja hapa wakurugenzi wa sekta na idara tofauti tofauti kuelezea. Kama nilivyosema, sitozungumza sana, mtazisikia namna gani tutakuwa tunawashukuru watu, lakini kwa nitajivua kidogo kwa muda huu nitazungumza idara yangu ya burudani. Kama unavyojua nyuma hapa niko na majini yangu yaambatana nayo, na katika hatua hii hatutokuwa peke yetu kama Wasafi, tutakuwa na wasanii wengine wa nje ambao listi kamili itaanza kutangazwa kesho. Lakini burudani utakaa muda wote tu nyinyi mna celebrate, mna celebrate, mna celebrate koli. Lazima koli ni taradadi. Na ukizungumzia kutarada unazungumzia kinywaji nambari 1, zungumzia Pepsi. Na nisisitize kwamba kila aliyekuwepo katika itua si kwa bahati mbaya, tulikagua na kuangalia kwamba je, anapendwa. Kwa hiyo huyo na hiyo ndio sababu kubwa ya sisi kuwepo hapa kuwatambulisha rasmi katika hatua yetu ambayo tunaanza tarehe 28 ya wiki hii, yani Jumamosi weekend hii. Nafikiri usio kutaja mkoa,
Ndio.
ambapo tarehe 28 show yetu ya kwanza tunaanzia pale Kahama.
Kahama, Kahama, mko tayari? Mkoa wa Shinyanga kwa kishindo.
Tunaanzia Kahama Jumamosi hii na timu Alhamis, lakini kuna wengine washaenda kule, ila sisi kwa sababu tuna shauku kubwa na hii tour iko kitofauti sana. Hii tour iko kitofauti sana. Itua wasanii na timu nzima tunafika pale Alhamis. Yaani kuna mambo mengi kweli kweli, kama nilivyosema mwanzo, wakurugenzi wa idara tofauti tofauti watakuwa wanaelezea namna gani vitu vimepikwa. So nawakaribisha sana, lakini pia kwa maneno tu sasa hivi nimeifungua, lakini tutaifungua tena rasmi zaidi. Lakini kabla sijaondoka kwenye mic, mkaribishe kwa kitengo cha masoko kutoka Tigo je kusema maneno mawili matatu. Kwa karibu sana.